Natamani kila mtu angekuwa anaangalia trailers za movies ama movies zenyewe kwa makini kama ambavyo nafanya mimi. Hii ni trailer ya movie inaitwa Army of the Dead, chini ya director anaitwa Zack Snyder. Anatarajiwa kutoka Mei 21 mwaka huu kutoka kwa Netflix. Hii ni movie ya mazombi ambayo concept yake ni ya tofauti sana kuliko movie zote za mazombi ambazo zimewahi kutokea. Karibu sana, mimi naitwa Snashtz na hii ndio ile time yangu ya kukwambia kuhusu movies kwa Kiswahili. Hashtag ya nguvu kabisa tunasema movies in Swahili. Hii ni movie ambayo story yake inaelezea kwamba huko Las Vegas kuna mazombi, ila sababu ya hao mazombi ni nini? Tusubiri movie ndio itatoa majibu. Lakini hao mazombi ni kwamba wapo karantini kwenye hiyo sehemu. Baada ya kuonekana Las Vegas kuna mazombi, ni kama vile waliamua kuifunga hiyo sehemu na kuacha hao mazombi wasitoke, wabaki humo humo. Sasa ndani ya hiyo sehemu iliyofungiwa kuna sehemu kumefungiwa hela nyingi sana na watu wanazitaka hizo hela. Kuna mtu akachukua kundi la mercenaries na kuwapa huo mchongo waende wakazitoa hizo hela kwenye hiyo sehemu.
How would you like to make $50 million?
On a warm summer's evening, on a train bound for nowhere.
Kwa nini nimesema hii ni movie ya tofauti sana? Ni kama umesikiliza kwa makini sana kwenye hii sehemu hapa.
They're not what you think they are. They're smarter. They're faster. They're organized.
Anasema hao mazombi they are smarter, kwamba sio kwamba hawajielewi kabisa, wanajielewa na wana akili. Lakini pia they are faster, kwamba wana spidi sio ya kawaida. Hiki ni kitu ambacho tumekizoea kwa vampire. Sasa vuta picha ya kwamba zombie anakuwa na spidi kama ile ya vampire. Lakini pia anakuambia kwamba they are organized, kwamba wana kiongozi wao na wanajipanga kama vile wanajeshi. Yani hili ni balaa na nusu. E bwana, hii ni movie ambayo itakuwa kali sana. Kwa nini nasema itakuwa kali? Kwanza kabisa director ambaye amehusika, Zack Snyder, unatakiwa kuelewa ni director ambaye ameongoza movie kama ya 300, Man of Steel na ile Dawn of the Dead ya mwaka 2004 ambayo yenyewe pia ni movie ya mazombi, na mpaka sasa ukiangalia kwenye Rotten Tomatoes ina asilimia 75. Kwa hiyo bila shaka kwenye movie za horror Snyder hakosei. Lakini pia kwangu mimi naona ni kama vile Snyder amerudi kwa hasira sana toka atoe kati yake ya Justice League ambayo iko poa sana, bado anaonekana hajapoa hata kidogo. Kwa hiyo naamini kabisa Army of the Dead inaenda kuwa kali kinoma noma. Ukiachana director, pia concept nzima ya movie pamoja na actor ambao wamecheza ndani itakuwa poa sana.
Oh, Scheiße. You got to know when to hold up, know when to fold up, know when to walk away.
E bana, muhimu ni kusubiri Mei 21 hapo Netflix. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yangu, lakini pia kunifollow kwenye page zangu za Instagram na TikTok, natumia /tz. Usisahau Twitter nipo pia natumia /tz_. E bana, mimi naitwa Snashtz na hii ndio ile kazi yangu ya kukwambia kuhusu movies kwa Kiswahili. Hashtag tunasema movies in Swahili.